Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako.
Na watu wako na shida, na acha nikaribishe mwingine tena, naye alikuja hapa.
Asifiwe kanisa. Haleluya. Ni kweli kwa watu walioniona mimi siku ile nakuja hapa, kweli alikuwa ni maajabu. Leo nimevaa viatu hapa, naona nimependeza pendeza.
Wow.
Kweli mguu wangu huu, mguu wa kushoto nilikuwa siwezi kabisa kuunyanyua, na mkono wangu huu wa kulia nilikuwa siwezi kushika hata chochote, hata ile simu nilikuwa siwezi. Kweli nimeanza kuugua muda mrefu, mara naenda hospitali unaambiwa madonda ya tumbo, hivyo hivyo mpaka ikaja kufikia hatua ya paralyze. Siku moja tu niko huko ndani nimekaa nazunguka.
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana.
Kweli nilisoma maji mara tatu, mkono wangu ambao nilikuwa siwezi kunyanyua hata simu nilinyanyua ndoo. Mguu wangu ambao nilikuwa siwezi kutembea nilitembea, nikasomba maji. Jioni baadaye nikasema nilikuwa naenda kwenye kikundi, hiyo ni siku ya Jumanne sasa. Nikamwambia mama, mimi nitaenda kwenye kikundi lakini nitarudi. Nilijitahidi kweli, mida ya saa 10, saa 11 nikarudi. Nilibeba ndoo ya kokoto kutumia mkono wangu ambao nilikuwa siwezi. Nilisomba kokoto pale, tulikuwa tunachanganya tunamwaga ile leta maji.
Zege hiyo.
Nilibeba ndoo kama tano, mkono wangu ukiwa na nguvu ambapo nilikuwa siwezi hata kushika simu. Nikasema, ee Mungu asante. Ee Mungu bado unanipenda. Bado niko hapa.
Makofi ya nguvu. Amen, amen.
Tatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Nashukuru Mungu, yani siku ile ametamka, yani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kuletea ibada za kufunguliwa, unabii na mafundisho ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada kuu ya kinabii na kufunguliwa siku ya Jumanne saa 9 na nusu jioni hadi saa 12 ni maombezi juu ya uchumi wako pamoja na mafundisho. Alhamisi saa 9 jioni hadi saa 12 ni ibada ya uponyaji, wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali wataombewa mmoja mmoja. Kutana na muujiza wako live kupitia mtumishi wa Mungu.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.
Si siku yako imefika ya muujiza? Unajua siku ya muujiza ikifika hakuna uchawi unaosimama. Riko sheke tete nemo kote.